Mzigo mzito ukibebwa na watu wengi, ule mzigo unakuwa nini? Mwepesi. Ili swala la ugawaji wa maji, swala la utoaji wa huduma ya maji hususan katika Kigoma yetu, mkituachia sisi kama KUWASA, huu mzigo utakuwa ni mzito na wala sisi hatuwezi kuubeba. Lakini niwaombe wananchi tushirikiane kwa ajili ya kuubeba huu mzigo ili uwe mwepesi. Unaweza ukajiuliza tutaubebaje huu mzigo? Huu mzigo ili kuwa mwepesi ni kushirikiana mimi na wewe kuubeba huu mzigo. Tutashirikianaje? Kwa kutoa taarifa kama ambavyo mmetoa taarifa hivi leo. Bomba umeliona limepasuka, unatoa taarifa kwenye mamlaka husika, sisi tunakuja. Mtaa fulani hauna maji, unatoa taarifa, sisi tunafika pale. Watoto wanaharibu miundombinu, mnatupa taarifa, basi hizo changamoto zote zinafanya nini? Tunazitatua. Huko ndiko kuubeba mzigo kwa pamoja. Na kubeba huo mzigo mnapotushirikisha sisi, basi hata hiyo kazi sisi itakuwa nyepesi. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninaomba sana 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 mtupatie taarifa sahihi na sisi tuje tuzifanye kazi ili kazi ya ugawaji wa maji iwe rahisi kwetu. Waswahili wanasema maji ni uhai. Kwa hiyo tunaombe sana ndugu zanguni tushirikiane kwa ajili ya kuifanya hii kazi ya sadaka, kwa sababu haya maji ni sadaka. Mimi pale ofisini tupo kama watu 100 tu, lakini tunahudumia watu 200,000 na kitu wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Na katika hao 200,000 na kitu, kaya tu ni zaidi ya 50,000. Kwa hiyo mnaponiachia ule mzigo mwenyewe inakuwa ni ngumu kuubeba. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu tushirikiane katika hili ili huu mzigo wa usambazaji maji uwe mwepesi.